Ambako aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejibu matamshi ya mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi aliyemtuhumu kwa kudharau vyama vidogo vya kisiasa vilivyo ndani ya muungano wa upinzani. Akizungumza alipokuwa akiandaa mkutano na wajumbe kutoka Subukia katika makazi yake Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, Gachagua aliwataka viongozi wa upinzani kuepuka migogoro ya ndani na badala yake kuungana kwa lengo la kumng'oa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Huku hali ya kisiasa ikiendelea kupamba moto ndani ya muungano wa upinzani, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alimjibu mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi aliyedai kuwa Gachagua na kiburi na anadharau vyama vidogo vidogo vya upinzani. Akizungumza na wanasiasa kutoka Subukia katika makazi yake ya Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, Gachagua aliwataka viongozi wa upinzani kuelekea nguvu zao katika kumwondoa Rais Ruto madarakani badala ya kujihusisha na migogoro ya ndani.
We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners. We will not allow you to continue intimidating other principals in the opposition. Wewe Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali.
Zote zile ziko one term, zote ziko one term. Tukae pamoja, kwa sababu hata mimi nataka tuweke candidates na vyama mingi, ndio tukuwe na agents ya kutosha ya kuchunga kura, si ndio?
Gachagua pia alitangaza mpango wa kuunda kile alichokiita Hyena Coalition unaolenga kuunganisha vyama vya kisiasa vya eneo la Mlima Kenya vinavyounga mkono ajenda ya kumbandua Rais William Ruto mamlakani katika uchaguzi wa mwaka ujao.
Tengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term, yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina, tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani, kwanza tutengeneze the Hyena Coalition.
Kwa upande mwingine, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i ametoa wito kwa viongozi wa upinzani kudumisha umoja na kufanya kazi kama timu moja. Matiang'i aliwataka washirika wa muungano wa upinzani kuepuka propaganda zinazoweza kuleta mgawanyiko na badala yake kusimamia ajenda yao ya pamoja.
Tafadhali tushirikiane na tushikane, tuhakikishe kwamba safari hii tunatembea sisi wote pamoja. Ni wangapi wanakubali tutembee sisi wote pamoja?
Viongozi wa upinzani wamesema wataweka kando tofauti zao na kujenga umoja utakaowawezesha kuwasilisha mgombea mmoja wa urais katika uchaguzi wa mwaka ujao. Vincent Karoli, Runinga.